Na hizi ndo takwimu za wachezaji waliolipwa mishahara mikubwa tokea Dar es Salaam Young Africans inaanzishwa mwaka 1935. Naamini hizi takwimu zitakushangaza sana, lakini ndo ukweli ulivyo. Namba moja imeshikiliwa na Joseph Guede ambaye huyu alicheza msimu mwaka 2023 2024. Yeye alikuwa analipwa milioni 29.8 kwa mwezi. Namba mbili imeshikiliwa na Stephane Aziz Ki ambaye alicheza Dar es Salaam Young Africans kuanzia msimu 2023 2024 hadi 2024 2025, ambaye yeye alikuwa analipwa milioni 23.4, lakini kwa taarifa za watu alikuwa anasema analipwa milioni 6, alikuwa analipwa milioni 26, no, alikuwa analipwa milioni 23.4. Namba tatu imeshikiliwa na Pacome Zouzoua ambaye yeye analipwa milioni 21 kwa mwezi, ambaye yupo hadi saizi Yanga. Na hizi ndo taarifa ambazo nimekuletea kwa siku ya leo. Mimi ni King Alex TZ. Usisahau kwenda YouTube na kugonga subscribe pale ili uendelee kuona vitu rahisi, vitu vingi zaidi kuhusu Young Africans. Asante.